Kwa kundi la haramu la Mungiki limezua migawanyiko katika siasa za Mlima Kenya kati ya viongozi wanaounga mkono Naibu wa Rais Rigathi Gachagua na Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta. Tofauti hizo zimekuwa kali kiasi kwamba Gachagua anasema yuko tayari kupoteza ushawishi wake wa kisiasa mlimani iwapo itamaanisha kuliondoa kundi hilo. Gachagua alisema hayo huku wandani wa Rais Kenyatta na Azimio wakiitaka serikali kusitisha uchaguzi wa sifa za vijana wa eneo hilo kama Mungiki.
Evans Muremi, Renias Mwangi.
Kukamatwa kwa karibu watu 300 waliodaiwa kuwa wafuasi wa kundi haramu la Mungiki hapo siku ya Jumapili na hatimaye kuachiliwa siku ya Jumanne na mahakama kwa bondi ya shilingi 10,000 kila mmoja kumeleta tumbo joto katika siasa za Mlima Kenya kati ya Naibu Rais Rigathi Gachagua na Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta.
We are here to say that you cannot criminalize Kikuyu young men. All those people who were arrested, they were never arrested from Kibiroine. They were arrested on the streets of Nyeri. And therefore you want to ask the court to tell us, or the prosecutor to tell us, what is wrong with being a Kikuyu young man.
Gachagua akionya serikali haitaruhusu wafuasi wa kundi hilo kurejea tena kwenye eneo la Mlima Kenya, huku akisema yuko tayari kulipia gharama ya kisiasa.
Let nobody tell us, Your Excellency, na mimi niko tayari, if there is any political price to be paid to protect these women and our young girls. Kama kura itakosekana kwa sababu ya hiyo, afadhali ikae. Afadhali ikae. We cannot. Hatuwezi kubali. And I want to ask our young people, tafadhali vijana wetu, msikubali kutumika vibaya. Mwende mkachukue kodi kwa watu ya matatu kupelekea mtu ajenge manyumba.
Wandani wa Rais Uhuru Kenyatta, hasa katika chama chake cha Jubilee, wamepuzilia madai hayo na kukamatwa kwa vijana na kutaja tetesi hizo kama za kisiasa.
I want to tell you the fear of the former head of state by KK is so real.
Hapo mwezi jana chama cha Jubilee kilitangaza kurejea eneo la Mlima Kenya ambalo bado chama hicho kina ushawishi kwa wandani wa Rais Ruto mlimani. Hiyo ina maana kuwa Kenyatta anarejea kwa siasa kuyumbisha serikali yake.
The former president, please, hawa Wakenya walikuheshimu wakakupea miaka 10. Wacha kutumia pesa yako kusponsor vijana waende maandamano. Wacha kusponsor makesi katika mahakama ati wapige housing project yenye inaajiri hawa vijana.
Wadadisi mlimani wanasema suala la urejeo wa Mungiki limeingiliwa na siasa kutoka pande zote mbili, huku wanaazimio na Jubilee wakisimama na walalahoi kutokana na gharama ya juu ya maisha, huku Naibu Rais Rigathi Gachagua akisema yeye ndiye ana uhalisi wa mambo kuwa Mungiki imejaribu kurejea eneo hilo.
Na hapo 2 months ago walikuwa wameanza kwenda kwa stage kuchukua pesa, kwenda kwa hardware kuchukua pesa, kwanza kuandamana na wamama. Mnataka tuwakubalie? It cannot happen.
Apol Kamau, TV47.